Hallelujah. Thank you. Asubuhi njema, Mungu amependa. Biblia inasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Na asubuhi ya leo tumeingia nyumbani mwa Bwana. So tunapaswa kuwa na furaha kwa sababu tumeingia nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nionapo amani kama shwari, au nionapo Baba
Shida hali zote
umenijulisha, ni salama rohoni
mwangu,
salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama
salama
rohoni, ni salama rohoni Ya pili, Shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu,
mwangu. Amekufa kwa roho yangu.
Salama rohoni, ni salama rohoni
Mwangu, salama rohoni,
Baba ni salama rohoni
mwangu.
Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalaba,
Sichukui
laana Baba
yake, ni salama rohoni mwangu.
Salama rohoni, ni salama rohoni
Rohoni mwangu. E Bwana,
himiza siku ya kuja, panda itakapolia,
Utakaposhuka sitaogopa,
ni salama rohoni
salama
salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama
salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Asante. Salama ndani ya roho zetu, salama ndani ya moyo wako. Na asubuhi ya leo nataka kutangazia kwamba ni salama ndani ya moyo wako, maana Bwana ni mchungaji wako. Maana kwamba heri mtu yule asiyokwenda katika shauri la wasio haki. Huyu mtu jani lake mti wake hautanyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumeambiwa kwamba njia ya wasio haki haitafaulu. So na imani asubuhi ya leo salama ndani ya moyo zetu inajaa. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome kwa urefu kidogo. Kuna story nataka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nataka tuisome. Ni story mzuri ambayo kwamba ni ujumbe mzuri ambao kwamba Mungu anataka asubuhi ya leo tukaweze kujifundisha. Wafalme wa Kwanza mlango wa 21. Tuone Bwana anataka kufundisha nini asubuhi ya leo. Nataka tusome kwa urefu kidogo. So mama, chukua soma tu yoyote. Ina ujumbe mzuri, nataka tuangalie mambo matatu tu katika huo ujumbe, tutakuwa tumemaliza. Karibu.
Soma kwa uwezo wa Bwana. Wafalme wa Kwanza 21 kuanzia penyewe.
Yeah. Yes.
Ikawa baada ya hayo, Naboth Mzreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahab mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Nabothi akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanyie shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo nzuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake.
Aha. Aha. Eh. Uh-huh. Eh.
Nabothi akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu.
Aha. Eh.
Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika, kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Nabothi Mzreeli akisema, sitakupa urithi wa baba yangu.
Mm. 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 Yes. Mm. Yes.
Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake,
Mm-hmm. Mm. Kakataa kukula.
akakataa kula.
Eh.
Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula?
Eh. Eh. Mm-hmm. Eh.
Akamwambia, kwa sababu nimesema na Nabothi Mzreeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu.
Mm. Mm.
Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli?
Mm-hmm. Uh-huh.
Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi.
Eh. Eh.
Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Mzreeli.
Wow.
Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Nabothi.
Mm-hmm. Mm. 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 Okay. Mm.
Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Nabothi juu mbele ya watu.
Mm. Mm-hmm. Uh-huh.
Mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshitaki na kumshuhudia kunena, umemtukana Mungu na mfalme.
Mm. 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 Uh-huh.
Kisha mchukueni nje, mkampige kwa mawe ili afe.
Mm. What?
Wale wazee wa mji wake na walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea.
Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Nabothi juu mbele ya watu.
Yes. Mm.
Na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake.
Uh-huh. Mm-hmm.
Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Nabothi mbele ya watu, wakasema, Nabothi ametukana Mungu na mfalme.
Mm. Mm. Mm.
Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa.
Mm. What?
Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema, Nabothi amepigwa kwa mawe, amekufa.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hako hai, lakini amekufa.
Mm-hmm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Nabothi amekufa, akaondoka alitelemkie shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli ili alitamalaki.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Neno la Bwana likamjia Eliya mtumishi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria, huko katika shamba la mizabibu la Nabothi ndiko aliposhukia ili alitamalaki.
Uh-huh. Uh-huh. Eh. Uh-huh. Eh. Mm-hmm.
Ukamwambie ukisema, Bwana asema hivi.
Eh.
Je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako.
Yes.
Ahabu akamwambia Eliya, je, umeipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata, na sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitaangamiza kabisa.
Yes.
Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli.
Yes.
Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilolichukiza hata kunighadhibisha, ukawakosesha Waisraeli.
Hey. Hey.
Tena Bwana alinena habari ya Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli.
Wow.
Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mjini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla.
Asante.
Bwana bariki andiko.
Amen. Pigia mama makofi. Pigia mama makofi. Amen. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we say thank you. We lift your name high. Thank you for this word. You are God. This is your word. Make it a fresh anointing in our hearts. Make it to bring forth harvest to 30, 60, even 100 to the glory of your word and the glory of your name. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit, for this word. We pray, believing in Jesus' name. We pray, believing in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, kama sio inakuwaje hiyo wimbo? Hiyo kama si Mungu kwa upande wetu, adui zangu wote wangenimaliza. Hey, wangenimaliza. Oh, wangenimaliza. Hey, wangenimaliza. Wafalme wa Kwanza, hiki kitabu ambacho kwamba ni cha Wafalme wa Kwanza kinaandikwa na mtumishi ambaye anaitwa, ngoja nikupe jina lake, mtumishi ambaye anaitwa Yeremia. Nabii Yeremia anapoandika kitabu hiki anatuletea habari ya mtu anaitwa Nabothi, Yezebeli mke wake wa Samaria, na Yezebeli akawa ni mke wake. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mlango wa kwanza, mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 16 unatupea habari kulingana na what transpired, as in ni nini ilifanyika wakati kwamba mabaya yalikuwa yanatengenezwa kinyume na Israeli, kinyume na mtu wa Mungu, kinyume na watu wa Mungu. Nilifundisha kwa kesha nikasema ya kwamba mahali unakutana na Israeli, in the New Testament hakuna Israeli, ni kanisa. Na sasa hivi kanisa ni mimi na nani? Na wewe. So wakati unasoma Old Testament na upate kwamba wameandika Israeli, jiweke pale kama kanisa. Sasa hapa mstari wa kwanza hadi mstari wa 16 kuna habari inapangwa dhidi ya Israeli. Kuna habari inapangwa dhidi ya kanisa. Kuna habari inapangwa dhidi yako wewe mtu wa Mungu. Niruhusu asubuhi hii tujifundishe kitu kuhusu kwamba Mungu akihusika kwa kila jambo. When God is involved. Mungu akihusika. Nataka tujifundishe tujue Mungu akihusika katika ndoa yako, what will happen? Mungu akihusika katika kazi yako, Mungu akihusika katika watoto wako, Mungu akihusika katika kile jambo ambalo unaloligusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili zimefuatana kadha ambazo kwamba tumekuwa tukijifundisha Na nikaanza na wokovu ambao kwamba tulikuwa tunasoma about salvation. Na tukasema in salvation we go by faith. It is all about imani. Na tukajitia nguvu tukasema kwamba we should have faith over fear. Tukakuja tukaanza kujifundisha nao sasa, now we are saved. We are in this faith now. How are we worshiping? Tukajifundisha mambo kuhusiana na maabudu ya kibibilia. Na tukapata kwamba maabudu yanaanza na kile ambacho tunaamini, ambayo ile imani ambayo tulikuwa tumejifundisha about wokovu. Na tukaja tukaangalia vipengee ambavyo viko ndani ya maabudu. Tukapata kwamba giving is part of worship. Bwana asifiwe sana. Sasa tumejifundisha kuhusu wokovu. Asubuhi ya leo niruhusu tuanze sasa tuangalie ndani ya huu wokovu Mungu akihusika. Mungu akihusika ndani ya wokovu wetu ambao tuko nao. Maana kuna wakati nimefundisha nikasema when God is silent. Nikamwambia kuna ndani ya maisha yako unaweza kuwa unakaa unaona kana kwamba Mungu amenyamaza, lakini Mungu hajanyamaza. Na mlango huo tulikuwa tunasoma kitabu cha Zaburi 11. Wakati tulikuwa tunaangalia about misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na nyuma yake mstari wa pili tukaangalia tukasema kwamba ati maana tazama wasio haki, ambao mtu wa Mungu amesoma asubuhi ya leo, wasio haki wanaupinda uta. Wasio haki wanaupinda. Wakati wewe unapambana na kuimba, wakati wewe unapambana na kukubali Mungu afanye kazi ndani yako, kuna watu wasio haki wanapinda uta. Wanapinda uta, wanatia mishale yao katika upote. Hiyo bo wanapinda, wanaweka ndani uta ili wakurushe na wakupiga nayo. So kuna watu nje ambao wanapinda wasio haki, wanaitwa watenda mabaya, wanaitwa watu ambao hawataki wengine, wanaitwa watu ambao kwamba hawataki kuona ukikuza kitu kikienda mbele, hawataki kuona kana kwamba Shamila amepata kazi sasa anaendelea. Wanaangalia wanasema, angalia vile anajifanya, angalia vile amenyoa, angalia vile ameshuka, angalia vile anavaa. Wako pale nje. Na sasa watu hawa ndio hawa tumewapata kuanzia mstari wa kwanza wa hicho kitabu ambacho tumesoma hadi mstari wa 16. Wako nje wanapanga dhidi ya mtu wa Mungu. Liinuliwe jina la Bwana, kwa sababu Mungu akihusika mambo haya hayataenda through, na hata yakienda through hawatapata amani. Bwana asifiwe sana. So asubuhi ya leo ujumbe wangu uko kuanzia mstari wa 17 hadi mstari wa 24. Nilikuwa nakupea hiyo story, we read in the context sasa, kwa sababu tujue, tuone mahali haya mambo yanatoka. Na sasa tumepata mfalme ambaye kwamba ako na tamaa, mfalme ambaye kwamba ako na kila kitu, lakini kwa sababu ameona mtu wa Mungu ako na kashamba kadogo mahali, kashamba ambako kwamba anapanda mizabibu yake vizuri, anapanga dhidi ya kumnyang'anya. Wakati Nabothi anamwambia ati siwezi, maana hii ni shamba letu la urithi, siwezi uza, siwezi peana. Jamaa huyo anaona vibaya, anarudi nyumbani akiwa amekasirika, hata hakuli, hali ameenda kulala, na ni mfalme. Ndiposa mke wake anapomtazama anamwambia usijali, zero pressure, usiwe na wasiwasi, shamba utapata. Hii ni kitu rahisi, hii niachie. Kina mama ambao tuko hapa, ambao tumeoleka na wale ambao tunapanga kuoleka, lazima tuchunge ni vipi tuna advice waume zetu. Wazee ambao tuko hapa tumeoa, tuangalie, lazima tujue ni vipi tunaendesha mambo yetu ya nyumba. Maana hebu angalia hapa, angalia scenario. Huyu ni mfalme, mke wake anamwambia usiwe na wasiwasi, Shamba utapata. Angalia the way anapanga hili jambo la Nabothi kuuawa. Anapanga vizuri sana. Anaweka mpango ya jinsi Nabothi atauawa. Kuna watu huku nje wanapanga Shamila jinsi utamalizika. Mama Jackie, kuna watu wanapanga ati anajifanya ati katoto kake kana kako college. Tutaona. Lakini asubuhi ya leo mimi nakuletea habari njema na kutia moyo kwamba Mungu akihusika mambo yatabadilika katika maisha yetu. Mungu akihusika. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 121, 124 kwamba kama si Mungu aliyekuwa upande wetu, kama si Mungu aliyetupigania, Israeli nasema sasa. Wakati wanakupangia, wakati wanapanga jinsi utamalizika, kuna Mungu mahali anachungulia, anakushughulikia na atatenda jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akihusika. Kama si Mungu aliyekuwa upande wetu, Israeli naseme sasa. Kama sio Mungu aliyekuwa upande wa ndoa yako, ndiposa imesimama, Israeli naseme sasa. Kuna watu wako nje wanapanga jinsi wataona ndoa yako ikisambaratika. Kuna watu wanapanga waone kana kwamba wewe huwezi enda mbele. Lakini asubuhi ya leo nakuletea tu ujumbe polepole nikwambie kwamba Mungu akihusika katika mipango zako hawataona amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahabu alikuwa ni mfalme. Wenye mmeingia tumesoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 21. Wafalme wa Kwanza 21. Ahabu alikuwa ni mfalme. Alikuwa na uwezo wa kwenda kununua shamba nyingine mahali, shamba kubwa tu. Lakini ameona kale kashamba kadogo ka Nabothi. Mtu wa Mungu, uko tu na kamtoto kamoja. Umesomesha kama mzee, kama Ojwang ambaye ameuawa juzi. The only child. Lakini kuna watu mahali wamekaa wanaona hapana, hatutaki. Lakini Mungu akihusika, when God is involved, mambo yako itaenda sawa. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi 37, 34 mstari wa 23 anasema hatua za mtu zaimarishwa na Mungu. Mtu wa Mungu, ukikubali uende katika njia za Bwana, utembee katika njia za Bwana, ufanye mausia ya Mungu. Maana Biblia tumeambiwa asubuhi mstari ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mungu akihusika, huyu mtu anakuwa yule mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Mungu akihusika, huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye hakai katika baraza la watu wenye mizaha. Mungu akihusika, huyu mtu sio mtu wa kusimama katika njia ya wakosaji. Na mtu huyu anaitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Mungu akihusika. Na maajabu ni kushangaze kwamba mtu huyu ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Mtu huyu hatanyauka. Watakuwa wanapanga mambo yao, wanapinda uta, wanaweka uta kwenye pote, wanashuti, wanalenga, lakini haikupati. Kwa sababu gani? Mungu anahusika. Mti huu hautanyauka, watoto watasoma. Mti huu hautanyauka, watoto watapata kazi. Mti huu hautanyauka, kazi yako itaendelea. Mti huu hautanyauka, ndoa yako itasimama. Na ndoa ikisimama, kanisa limesimama.
Asifiwe. Mungu akihusika. Asubuhi ya leo, mruhusu Mungu ahusike katika maisha yako. Mruhusu Mungu ahusike katika ndoa yako. Mruhusu Mungu ahusike katika kazi yako. Mruhusu Mungu ahusike katika watoto wako. Kila chochote unachokiguza, Mungu ahusike. Let God be involved in your life. Bwana Yesu asifiwe. Hatua za mtu zaimarishwa na Mungu. Ni Mungu ndiye anaimarisha hatua zako. Unapoamka asubuhi, wacha Mungu hahusike katika mipangilio zako za siku. Enda mbele za Bwana, mwambie Mungu, Baba, ninakuja mbele zako, wacha hatua zangu leo ziimarishwe na wewe. Hatua zangu zisiimarishwe na wazazi nyumbani, hatua zangu zisiimarishwe na watu ambao nafanya nao kazi, hatua zangu zisiimarishwe na majirani. Wacha hatua zangu mimi Madegwa ziimarishwe na wewe Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutia moyo. Kutia moyo tu. Mambo ni mengi. Masaa ndio. Ukiruhusu Mungu ahusike, ukiruhusu kwamba hatua zako ziimarishwe na Mungu, mambo yako itaenda shwari. Ndiposa tumeimba tukasema salama ndani ya moyo. Ukiruhusu Mungu ahusike. Saa zingine huwa nakaa hapa nasikiza ushuhuda wa Helen nasema asifiwe Mungu. Maana nikimjua alikuwa kama hao watu ambao wanapangiwa. I remember Bishop akinipea ushuhuda wakati ulikuwa mgonjwa. You remember? Helen. Helen is here. Ndio huyu anaimba. Mungu akihusika. Shamila, I know about a little bit of your ushuhuda. But now you are here. Umeketi uko na afya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanakupangia, lakini ukiruhusu Mungu ahusike, mambo itaenda sawa. Hatua za mtu zaimarishwa na nani? Na Mungu. Haziimarishwi na irizi, haziimarishwi na wachawi. Mruhusu Mungu ahusike. Nataka kuna maneno hapa katika Isaiah 54. Isaiah 54. Mtu wa Mungu anapenda hiyo kitabu sana. Verse 17. Kuna maneno hapo juu lakini nataka tu hiyo 17. Isaiah 54:17. Kuna maneno pale. Alafu utakuwa unaimba hiyo wimbo ya hiyo mstari. Soma.
Nitasoma. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Hakuna silaha kinyume
Itakayofaulu.
oimba
Hakuna silaha yoyote
silaha kinyume
kinyume chetu itakayofaulu.
Hakuna silaha ambayo imewekwa kinyume chako itafaulu ukiruhusu Mungu ahusike. Tunapigwa kwa sababu hatujaruhusu Mungu ahusike. Tunapigwa na hizi silaha kwa sababu sisi tunakaa kando na Mungu anakaa kando. Nisikie watu wakati mwingine wanasema mbu ndani, mbu nje, sisi ndani. Sasa Wakristo wa sasa hivi imekuwa namna hii. Sisi tuko nje, Mungu ako ndani. That's why silaha ikitumwa inatupata. Hatujaruhusu Mungu ahusike. Lakini asubuhi ya leo nakutia moyo, my sister, my brother, my daughters, kwamba turuhusu Mungu ahusike. Tuna mwandishi Isaya nabii analeta mambo hayo vizuri sana. Anasema Kila silaha iliyowekwa, kila ulimi uliosema ama tamka kiri neno lolote i negative kwako haitafaulu. Na ameendelea akasema kwamba hili ndilo tumaini, hii ndio urithi wa watu wa Mungu wanaomtumainia Mungu, wakimruhusu Mungu ahusike. Bwana Yesu asifiwe sana. Mruhusu Mungu ahusike. Zaburi 133 au 119. Zaburi 119. Hatutasoma hiyo, tutasoma 119, 105 to 112. So funguanga hiyo. I want to quote 119, 133. But fungua utasoma 119, 105 to 112. Umeelewa? I'm quoting 119, 133 kwamba hatua zako zinafaa kuelekezwa na Mungu. Unapoamka asubuhi, ambia Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu wewe ni Mungu, imarisha hatua zangu, uzielekeze hatua zangu. So mwandishi wa kitabu cha Zaburi 119 133 anasema, anaimba, anaomba, ni sala, ni dua, ni wimbo ambao kwamba huyu mwandishi anarai Mungu, anamseduce God, anamuingiza box, anamwambia Baba, uzielekeze hatua zangu. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Unapoamka asubuhi, enda mbele za Bwana, mwambie, hata kama ni maneno mawili ama matatu. Hiyo ni hali ya kumruhusu Mungu kuhusika ndani ya maisha yako. Enda kando, mwambie Baba, kama wewe ni mama, mwambie Baba, asubuhi ya leo elekeza hatua zangu, elekeza hatua za watoto wangu, elekeza hatua za kazi yangu, elekeza hatua za ndoa yangu. Imarisha hatua za watoto wangu. Mruhusu Mungu ahusike. Umepata mama? 119, 105 to 112. Tumruhusu Mungu ahusike ndani ya maisha yetu.
Nitasoma.
Yes.
Zaburi 119, 105 To 112.
To 112.
Neno linasema hivi.
Yeah.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, e Bwana.
Oh.
Uniuishe sawasawa na neno lako.
Yes.
E Bwana, uziridhie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Nafsi yangu imo mkononi mwangu daima.
Yes.
Lakini sheria yako sikuisahau. Watendao uovu wamenitegea mtego.
Sikia hiyo.
Lakini sikuikosa njia ya mausio yako.